Kutoa ubingwa kabla michezo mitatu haijahitimishwa. Baada ya miaka 4 wanatengeneza historia nyingine katika soka la Tanzania. Ni jambo la kujipongeza kuona kwamba katika miaka hiyo 4 walikuwa wanajifunza na kujua wapi walikosea, hatimaye wamefanikiwa kupata majawabu. Leo wanazungumza kitu kingine katika ligi ya Tanzania bara.
Ya, ukiangalia kwa msimu huu namna ambavyo kuanzia ligi imeanza na Yanga ambavyo walikuwa wakiboresha kikosi ndani ya miaka 4 ya Simba kutawala soka, unaona wamestahili kile ambacho wamekipata, kwa maana kwamba wao walikuwa wanakuwa kulingana na ushindani uliopo kwenye ligi. Kwa hivyo wamejikuta wamefikia level sasa ya kushindania ubingwa na unaona toka ligi imeanza, Yanga wamekuwa mechi ikiwa ngumu basi ni imekuwa sare kwa upande wao. Kwa hiyo wamekuwa na msimu mzuri na nadhani ni kitu kizuri pia kwa timu zingine ambazo nazo zinahitaji siku moja kuwa mabingwa, ni kujaribu kuwa wanabadilika na kuenda na ile plani ambayo inaweza ikawafikisha kwenye malengo. Kwa Simba msimu huu sio kitu cha ajabu kwa sababu wakati wewe uko juu, kinachotarajiwa ni kwamba kuna watu pia wanakuja. Sasa kama wewe utaendelea kutumia mbinu zile zile, nyenzo zile zile wakati watu wanakuja, na maana wewe usogei.
Wanakufuata kwa huko. Watu wanakuja.
Uko pale pale ukitumia nyenzo zile zile ambazo zilikuwezesha kushinda msimu uliopita, misimu miwili iliyopita, mbinu zile zile. Kwa hiyo watu wakati wanasogea wao wanakuwa wanajifunza zile mbinu ambazo wewe unatumia na nyenzo ambazo unatumia kushindana, mnajikuta mko sawa na hapo ndipo ambapo watu wanaongeza nguvu kwa sababu wametoka na spidi kubwa huko walikotoka. Kwa hiyo kushindana nao wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa Yanga sasa ni namna gani ambavyo wanaweza ku maintain hiyo nafasi ambayo wanayo kwa kujaribu kubakisha kile kilichopo, lakini pia kukiboresha, kwa sababu na wengine pia wanajiuliza wewe umewezaje kwenda hapo? Kumbe umetumia mbinu hii, kumbe na sisi tunaweza kutumia. Kwa hivyo ni mchezo wa mpira wa miguu, unaweza ukafanya vizuri sasa hivi, lakini na wale wengine pia wanajifunza kupitia wewe. Tumeona leo watu wanaona bado Man City wanasajili, wakati watu wakiona labda tayari wana kila kitu.
Wana kikosi imara.
Liverpool bado wanasajili mchezaji wa paundi milioni 100, kitu ambacho labda watu walitegemea watasajili wachezaji.
Mtani wako na ukichukua ubingwa umemaliza msimu. Lakini katika miaka hivi sasa hivi imeonekana Simba ameongeza wigo mpya wa michuano ya kimataifa. Kwa sasa kilichopo ni namna kuona Yanga wanakwendaje kwenye michuano ya kimataifa kutengeneza kile ambacho pengine Simba walikifanya ili wao na wao waweze kufika hatua fulani kuonyesha kwamba sasa Tanzania tunasogea na sio klabu moja inasogea. Unajua tulikuwa kuna kipindi tunazungumza hapa, ilikuwa inaonekana Simba yenyewe iko dunia yake, na sasa kuprove ligi yetu nao inabidi Simba afanye kitu, washiriki wengine wanaokwenda huku wafanye kitu, ili tuseme sasa tuje kitu kimoja, ligi yetu na soka letu limesogea kwenda kwenye hatua hii.
Na ni process hiyo Lwambano. Yaani kuchukua tu ubingwa haimaanishi kwamba unaenda kufanya vizuri Afrika, ama kutochukua ubingwa haimaanishi kwamba uende kufanya vizuri Afrika. Mwisho wa siku ni process. Yaani michuano ya kimataifa ni process, mchakato ambao unahusisha vitu vingi sana: usajili mzuri, setup nzuri ya utawala, umeelewa Lwambano, uzoefu pia unakuwepo katika eneo hilo, kwa sababu kule huwezi kwenda kuzikuta game unacheza labda dhidi ya timu ambazo unaweza ukasema hizi za kawaida, kwa sababu unapozungumzia Interclub unazungumza mabingwa, lakini pia unazungumza makambingwa, unazungumza kwenye Interclub. Maana yake ni kwamba skeli kule inaongezeka, ubora wa wachezaji, ubora wa timu unazokutana nazo zinakuwa zinaongezeka pia. Sasa kubato maana yake lazima uwe na vitu vitatu ambavyo nimevitaja awali. Kwa hiyo sasa dirisha la usajili linatakiwa likareflect kitu Lwambano, kwa sababu Simba leo hii unamzungumza ame struggle, lakini pia yeye ni matokeo ya kupigana kucheza sana Afrika. Pia wachezaji wanachoka, unacheza msimu mmoja mechi zaidi ya wapinzani wako kwenye ligi. Pia kuna safari za to and fro, kitu ambacho Young Africans akipiga hatua anaenda kukutana nazo. Kwa hiyo ukienda kukutana na mechi za kimataifa jumlisha mechi za nyumbani, utakachokuwa unadaiwa ni quality ya wachezaji.
Utakachokuwa unadaiwa ni consistency ya wachezaji. Utakachokuwa unadaiwa ni ubora wa kikosi na mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa Luambano. Na mimi ninavyoitazama Yanga naona wana nafasi ya kufanya vizuri, lakini wanapaswa kusajili. Wanapaswa kusajili, kuongeza baadhi ya wachezaji, kwa sababu kule utaenda kucheza mechi nyingi na top performers wengi wa Yanga walikuwa na rotate sana hapa kwenye ligi. Kuna game Bangala alikuwa anakosekana, kuna game Morocco alikuwa hayupo, kuna baadhi ya game central defenders pale walikuwa wanabadilika, kulikuwa na issue ya majeruhi. Sasa kwenye CAF ndio hilo unakutana scenario kama hiyo. Unakutana scenario hiyo, unakutana na Berkane. Unakutana labda na Pirates, unakutana labda na Al Ahly. Maana yake ni kwamba lazima uwe na quality. Kwa hiyo ni wakati sasa wa Yanga, mechi imeisha jana usiku, leo ni siku mpya ofisini ya kuona kwanza mnatetea ubingwa, lakini sehemu ya pili ni kufanya vizuri kimataifa. Ndio umesema Luambano mwanzo, kuna mlima mwingine ambao umetengenezwa.
Ulikuwa zamani ukichukua ubingwa, ukimpiga mpinzani wako, wewe msimu umekwisha, wewe unachinja jogoo tu msimu mzima.
Wewe msimu umekwisha. Lakini ndoto ya kila mwana Yanga Luambano kuiona timu yao kwenye makundi ya michuano ya Afrika, kuiona timu yao ikipanda ndege kwenda robo, watu wanatamani kuiona hivyo. Kwa hiyo ukiona matamanio ni hayo, maanake viongozi kuna mlima ambao mmetengenezewa, mnapaswa kuupanda. Kwa hiyo inaanza leo safari. Maana safari haiwezi kuanza kesho, inaanza leo kuelekea huko ambapo mnapahitaji.
Inaanza leo. Okay, jana baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, baadhi ya viongozi wa Yanga walizungumza baada ya kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara.